Karibu dokta.
Asante sana Brother Jimmy, asante Brother Sam. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tumeshaanza kumwongelea mama namna ambavyo anabidi akae ili ajijenge katika hekima, akideal vyema na danger zone kwake ambao ni mwanaume, kiumbe cha kiume. Ni nyeti sana leo tuendelee kutiririka, kwani mpangilio wa masomo yote unaweza ukapata YouTube kwa kadiri Bwana anavyotuwezesha. Brother Sasali, mwanangu Evans, Brother Jimmy, leo tunaongelea kitengo ambacho ni key, mwanamke anaangukia hapo, misconception ya relativity katika nishati. Ishara inayomwashiria mwanamke ni negative. Tulisema negative inavyotafsiriwa hasi sio sawa, inabidi tutafute neno tofauti, kwa sababu negative ni muhimu mno, kwani maisha ni nishati, maisha ni umeme. Kwa hiyo negative kazi yake ni kuonyesha umeme unapunguzwa wapi na umeme upunguzwe kuelekea kwa. Manake vitu vyote vinavyopokea umeme ni negative, ndio anafanya energy flow, current flow. Hadi distributor ya gari yako, umeme ule unakwenda kwa distributor, unakwenda kwenye taa, unakwenda kwenye sehemu fulani. Negative ndio anapunguza umeme ule kwenye sehemu zote husika. Ina maana mwanamke kazi yake ni ku control nishati, ku control energy, alafu kusafirisha kwingine kwa sehemu husika. Relativity ni nyeti, kwani negative inapopunguza umeme sio kwa uhasi, napunguza umeme kwa usawa wa mahitaji yanayohitajika pale, kwani charging system ni muhimu pia. Tuelewe kwamba umeme unavyorudi, umeme kazi yake ni kuzunguka, haupotei tu, unazunguka. Lakini negative akiwa na dosari, umeme unapotea. Ndio maana watu walikuja na usemi kwamba ukimwona mwanaume amesimama imara, kuna mwanamke anayemshikilia. Kwa lugha nyepesi, huyo mwanamke anampunguza ipasavyo. Anaweza akampunguza stress, kwani ubongo wa mwanaume hauna uwezo mkubwa wa kudili na stress sawa na ubongo wa mwanamke, kwani ubongo wa mwanamke ni sawa na mfumo wa ardhi, jalala, takataka, vitu vyote mwanamke ana uwezo mkubwa wa kumudu. Na leo tutajifunza kwa nini inakuwa tofauti pia katika utendaji. Leo mwanamke anasomeka mdhaifu hata zaidi ya wanaume wengi. Tunaongelea hali ya emotion. Nishawaambia mara kwa mara, mwanamke ana utayari kwa akili kabla hata hajaenda shule. Mwanaume asipojifunza akili, labda awe na wito tofauti kama wakina Bwana Yesu alivyokuja, lakini mmoja kati ya 100. Ila mwanamke hata asipokwenda shule, akiwa na uhuru wake wa kuzingatia mfano na mfumo wa mambo tunaoongelea hapa, ana utayari kwa akili. Leo twazani inabidi mwanamke aende shule ili aongeze value. It's okay, kwa sababu misunderstanding imekuwa kubwa, mwanaume na mwanamke hawaelewani. Kwa hiyo katika operation changamoto inakuja kubwa, mwanaume anaanza kumtawala mwanamke mno, kwa sababu yeye ndio ana provide kila kitu. Kwa hiyo mwanamke anadhani anaonewa kwa sababu yeye hapati hela, inabidi afanye pia kazi apate hela ili mwanaume asimuonee. Mwisho wa siku anapata hela, lakini hawezi kuprovide hata kwa wengine. Akisaidia mtoto anaandika kwenye diary, akilisha familia na kwenda kuongea na rafiki yake, nyumba ile mimi nawalisha, mimi ndio nawalisha. Unahitaji, unaongelea mwanaume, sio watoto wako. Unamlenga mwanaume kwamba huyu ni namlisha, unakwenda kuongea na marafiki. Lakini mwanaume akitoa pesa watu wale nyumbani, hawezi kamwe kwenda kujidai kuongea mtaani, nalisha nyumba yangu. Ni dharau.
Ndugu, tuelewe mambo kama vile mpango awali ya universe ilivyokuwa, sio kwa jinsi ambavyo dunia inavyopeleka. Nakumbuka tulizani mwanamke akiwa na kazi, akiwa na elimu, basi mwanaume hata mgusa tena, hata mchezea tena. Wengi ambao wana elimu, wana kazi, hawana waume. Wanawake hao wameamua kujioa wenyewe. Madhara yake katika jamii haieleweki tena, mwanamke nani, mwanaume nani. Mnaelewa, tuko kwenye TV, hatufanyi propaganda ya mambo ambayo ni balaa, machafu. Mtu mzima umeishaelewa. Sijasema mwanamke asiende shule, lakini mwanamke akienda shule asiende kwa sababu ya ushindani, aende kwa sababu ni muhimu kuwa informed, ni muhimu ku develop pia data, kwa sababu mwanamke ana uwezo mkubwa wa kupata akili ambao ni ya kukariri zaidi ya mwanaume. Ndio maana mwanamke akiwa lawyer anasoma ipasavyo, anazidi wanaume wote lawyer ambao wana na level yake. Akiwa daktari mwanamke ni specialist katika domain yake, atazidi wanaume ambao ni specialist hapo. Akiwa rubani mwanamke na amebobea katika kazi yake sawa na warubani wa kiume, mwanamke atawazidi kwa ubora wa kazi, kwani umakini wa mwanamke ni zaidi. Anaweza kuwa multitasking. Ubongo wa mwanamke unaweza ukatembea kwa shughuli nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tuambizane kweli, mwanaume anaweza kawa na IQ nzuri, emotional quotient, intelligence quotient, lakini mwanamke ana sio intelligence quotient kwake, bali emotional quotient, EQ. Lakini balaa lake mwanamke wa leo EQ ni very low, emotional quotient, ile hali ya kuwa spontaneous. Tunapoongelea specificity ya energy wakati wa kupunguza, mwanamama ambaye yuko stable katika mawazo yake ni yule ambaye anaelewa relativity ina operate vipi, kwamba umeme inabidi niwe relative na umeme ninaoupokea, alafu niupunguze kwa usawa ule. Negative inayopokea inayopunguza umeme wa betri ya gari ni tofauti na negative inayopunguza umeme wa TANESCO. Zote ni negative, lakini ni relative. Mwanamke thabiti aliyefaulu katika hekima, ambaye maandiko anasema ndiye anayejenga nyumba yake. Kwa lugha nyepesi, mwanamke ambaye siye mpumbavu. Tuwe makini hapo. Wengi tulizani mwanamke akienda shule sio mpumbavu. Ndugu zangu, upumbavu na elimu ya shule ni mambo mawili tofauti. Kwanza, kwa taarifa yako, asilimia kubwa ya wanaume kwa wanawake wanaoashiria upumbavu wana vyeti vya shule kabisa, vya chuo, lakini watu wanasita kuwaita wapumbavu kwa sababu wana cheti. Isiwe cover. Kipimo cha hali ni kipimo cha maisha, sio cha shule. Mwanamke mwenye hekima ni yule ambaye anakwenda proportional, anakuwa relative, anakwenda kwa usawa wa umeme unaozalishwa pale kwake, kwa usawa wa huyo mwanaume aliye naye. Are we together? Anapunguza proportionally, maanake anapunguza kwa usawa wa huyo mwanaume ambaye yuko naye. Negative ya betri ya gari inapunguza kwa usawa wa betri ambayo ni 12 maybe 24 volts, inapunguza kwa usawa huo. Lakini TANESCO naye negative yake anapunguza kwa usawa huo huo wa umeme.
Relativity.
Relativity. Mwanamke inabidi a relate properly na iwe proportional, kwa sababu kazi ya mwanamke ni balance. Akifeli hapo, amefeli katika danger zone, na hekima iweze kuwa active kwake. Njia pekee ya kufanya Inabidi kuelewa mwanamama unayetutazama sasa hivi na nini kina baba ambao na wake zenu muwasaidie kuwaelekeza. Ni very dangerous mwanamke akiwa anasahau kwamba wanawake wote wa dunia hii kipimo chao na utukufu wao katika mtazamo ni moja. Manake mama wote wa dunia ni mama. Ili uwe mama tofauti, uwe na ubora, ondokana na zana ya kujilinganisha kwa maana ya kuiga. Wanawake wengi wamepoteza uwezo wa kupunguza umeme kwa usawa uliothabiti kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake kazi yao ni kuiga, kisa wanajilinganisha. Watu wengi, wanawake wengi ndio wenye uwezo wa kuvunja ndoa, na asilimia kubwa kati ya wanawake waliovunja ndoa. Na wewe mwanamama unayetazama sasa hivi asubuhi ya leo, kama ulivunja ndoa, ulivunja kwa vishawishi, sio kwa sababu ulikuwa mdhaifu. Watu tunashindwa kuadmit, mwanaume ananitesa, ananinyanyasa, manake umekosea sehemu. Mwanaume anamheshimu mwanamke thabiti. Ukiwa mwanamke haswa, mwanaume atakuheshimu. Jana wanawake wanaobembeleza ndoa, mwanaume atakuonea tu. Inabidi uwajibikie ndoa, sio kubembeleza ndoa. Ndio maana watu wanaolinda cheo ndio wanaoharibu kazi katika mtiririko wake ofisini. Yanalinda cheo, hajui kusema no wakati wa kusema no, hajui kusema yes wakati wa kusema yes. Maana yake ni vurugu mechi. Haitakiwi kutetemekea ndoa mwanamama, inabidi uwajibikie ndoa. Kikutishacho kitakutawala. Mwanamke anayeendesha ndoa, mwanaume hawezi kumpiga, mwanaume hawezi kumtukana. Ndio maana unalalamika mume wako yuko sawa na awala mtaani, kwa sababu yule awala anaendesha ndoa yao ya kisanii, lakini wewe ndani unataka yeye ndio aendeshe ndoa yenu, aendeshe pia jiko, aendeshe pia nyumba. Sasa hapo huyu mwanaume atakuheshimuje? Umejikalisha mkao wa utumwa. Ukitumwa basi usilalamike, ndio mkao uliojipa. Ndugu mtazamaji mpendwa, inabidi tuamke, tuanze kuelewa. Mawazo yanazagaa, yanatuvuruga katika mpangilio wa maisha. Utakuta mwanamke anasema huyu mwanaume ananitezea sana, ananionea, unavunja hapo, unakwenda kwingine. Wa pili pia anakuonea, unavunja tena, unakwenda tatu anakuvonea, unavunja tena, wa nne unaamua utakaa peke yako na paka, ama utakaa peke yako na mbwa wako, ndio awe rafiki. Unaona wanaume hawafai, watu hawafai. Ndugu, the world around you is what you make of it. So stop complaining, just make it right. Kila mmoja na ulimwengu wake, hatuoni sawa. Jimmy, Sasali, Evans walivyokaa na mimi mwenyewe, tunapoangaliana hatuoni sawa. Distance tulio nayo inaathiri muonekano. Kila mmoja anaona kwa uwezo na mkao wake. Ulimwengu wako wewe ndio umeufanya uwe hivyo. Kwa hiyo usilalamike, hakikisha una make right. Ndio maana tuko hapa sisi tunakufundisha ili ukae sawa, badala ya kulalamika kila leo kwa mambo ambayo suluhu pia ipatikane. Mwisho wa siku kuna watu wanakuwa suicidal, mtu anaamua kujiua. Watu wanaojiua, ndugu zangu, kwa sababu wameondoka. Angefufuka hakuna hata sekunde angetamani afe tena. Ukijinyonga unaondoka dunia hii, watu wanaobaki wanaendelea. Usizani utasitisha maisha ya watu. Ndio maana kwa taarifa yako, mtu yeyote ambaye anakuwa suicidal, ambaye ana mawazo ya kujidhuru mwenyewe, huyo mtu ana matatizo na yeye, sio na mtu. Isisemekane kwamba alijinyonga kwa sababu ya Jimmy. Ni sanaa na dunia hii, kwa sababu watu wanapenda kujulikana kwamba walifuata kesi na kesi ambazo zimeshatokea, ajali imeshatokea, ndio unajifanya wewe mtaalamu ufuate kesi. Unafuata kesi vyema kabla hata ajali haijatokea, ndio kesi ya kufuatilia. Unachunguza ugonjwa kabla hata mtu hajaonyesha dalili ama symptoms zake. Ndio kazi yetu sisi sasa.
Mtu akijitendea ukatili mwenyewe isisemekane. Wengi wanakuwa wanaandika barua, nimejiua kwa sababu Sasali amenisumbua, kwa sababu Evans ndio alinijibu vibaya, au Jimmy. Anaandika barua naacha pale, alafu watu wa serikali wakija, kwa sababu kule wanaangalia tu kilichoandikwa, hakuna evidence, na yule aliyeondoka kama aliandikiwa na mtu, nobody cares, wanafuata tu mradi ionekane mtu aliyesababisha. Mtu akijiua, mtu akijinyonga mwenyewe, imebainika kabisa kwamba haikuwa staged, ni yeye mwenyewe alikuwa na tatizo na yeye mwenyewe, ni self destruct behavior inaitwa. Wakina mama wengi leo nasikia uchungu, ndoa hii inaenda nayo wapi? Mahusiano mimi siingii, nasoma, nikimaliza nitakuwa na biashara zangu, maisha yataendelea. Unajidanganya. 5% ya ubongo wako unatambua jinsia yako, 95% zilizobaki ndio inatambua jinsi yako. Bahati mbaya, hakuna mwanadamu anayefikisha hata 20% ya ubongo kwa matumizi. Magenius ni 15 up to 20 ambao wanafanya mambo ya maajabu, wanatengeneza ndege, nuclear, silaha zisizoeleweka na and so on. Maanake asilimia kubwa ya watu wanatumia 6% kwa mfano.
Huyo sita yuko mbali sana.
Unatambua jinsia eh?
Huyo sita yuko mbali sana.
Sita si ana taaluma kama tano jinsia, maana yake sex, jinsia. Sasa 1% inaongezeka, una taaluma, wewe ni daktari, ni gynecologist, wewe ni psychologist, wewe ni journalist, wewe labda umesomea huko engineer, alafu hapo ni 1%. Ina maana 1% inawaza wewe ni engineer, 5% inawaza sex yako. Inalinganishwa vipi? Sasa ongeza taaluma nyingine tena, utakuta watu wachache na taaluma mbili za maana. Kama unazo tatu, manake ni hatari. Kinachobaki pale ni Mungu mwenyewe anakuwezesha jinsi uwaze kwa jinsi. Ni kazi wanadamu wafikage huko. Na kwanza kitendo cha kuchukia kwamba sitaki tena mwanaume maishani mwangu ni tatizo tayari, kwamba ubongo wako uko too low, haufikii level ya jinsi. Umeona tunapokwenda hapo? Kwa hiyo hautakiwi kukwepa kivuli chako, mtafika pamoja. Jitihada za kukwepa kivuli eti nakimbia kivuli, unapoteza pumzi, mtafika wote. Kwa hiyo inabidi tujifunze kukabiliana na mambo, kwani uwezo ukabadilisha kitu ambacho unashindwa kukabiliana nacho. Ndugu mtazamaji, mwanamama aswa, umeumbwa very unique and particular, uko special. Mungu ameweka specificity ndani ya mwanamke tofauti na mwanaume. Mwanamke ni kiumbe ambacho particularity yake ni tofauti, kwa sababu ndiye mzazi, ndiye mashine ya umungu katika mwendelezo wa vizazi. Now, ili uweze kureflect ipasavyo, kuinuka viwango, ufikie jinsi yako, badala ya kubaki kwenye jinsia kwa asilimia kubwa.
Jinsia,
Tumesema ondokana na zana ya kuiga, zana ya kuiga wanawake wenzako. Mko sawa tayari, usiangalie mavazi sijui vipi, viungo vyenu viko sawa. Shape inaweza kubadilika, lakini kiungo hicho hicho. Kifua kinaweza kikubwa, kingine kidogo, lakini ni kifua cha kike.
kifua,
Uwezo ukasema leo tunayekula hapa ni beberu mkubwa, utasema tunakula beberu. Hata kabeberu kembamba kadogo kandama, ana siku miezi miwili, miezi mnampika ni beberu, ni mbuzi tu. Unasema dume huyu alikuwa dume, karufu kake kanapatikanaga tu, mnamla, mtasema tunakula mbuzi. Uwezo kusema tumekula mbuzi alikuwa amekonda, tumekula mbuzi alikuwa mnene.
Kakula mbuzi.
Tumekula mbuzi.
Hata waliokula miguu ya kuku mtaani anasema tumekula kuku. Miguu ya kuku ni kuku. Mwanamama, wanawake unaowaiga kwa sababu walitembea kama walionyesha miili yao kama wanavyoonyesha, unajipunguzia hadhi. Ndio maana asilimia kubwa ya wanawake utakuta amemchukia mume wake, sio kwa sababu alikuwa amtaki, bali kwa sababu anaona mwenzake kana kwamba mume wake yuko naye vyema kuliko mume wake yeye.
Kujilinganisha.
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 Kwa hiyo negative flow ya kule anataka je kuflow na huku.
Anataka, thank you.
Fulani hapo.
Yaani ya beti ya gari pia iwe ya TANESCO.
Nadhani umepata hiyo picha, rudia tena hapo hapo, umeelewa vizuri.
Rudia hiyo sentence vizuri Sam.
Negative zile hasi zinavyo flow inategemea na matumizi na uzalishaji wa ile umeme.
Na uzalishaji wa umeme,
Beti negative ya gari na yenyewe pia ni negative, lakini inazalisha na kubalansisha sawa sawa na matumizi
matumizi
Yes.
ya kwenye gari.
Kile gari.
Umeme wa TANESCO na yenyewe pia ni umeme, lakini negative yake inabalansisha kutokana na matumizi ya kule.
Ndio. Ndio.
Beti lisionee wivu umeme wa
umeme wa
Umeme wa
TANESCO
TANESCO.
TANESCO
kwa sababu wenyewe linatumika nyumbani, eti linatumika barabarani. Wote ni negative.
Nadhani hapo picha imepatikana, ni relative. Kama tulivyosema hapa, mbuzi ambaye mkubwa, mbuzi mdogo, kitimoto
Mbuzi tumekula kitimoto,
ni kitimoto tu.
ni kitimoto tu.
Kiwe kidogo kiwe kikubwa ni kitimoto.
Uwezo ukasema leo tumekula vichwa vya kuku, tumekula kuku. Ndugu mtazamaji, mwanamama yeyote yule ambaye articulation yake iko particular ndiye anayesikika, ndiye anayeheshimika kuanzia hata wanawake wenzake. Ndio maana ukimpata mwanamke ambaye ana leadership, yeye anafuati, watu wanamfuata, yeye afuati.
Fuata.
Yeye wa kwanza aliyeweka tattoo mwilini mwake, amejichorachora mwilini, akumfuata mwingine. Waliofuatisha, waliokuja baada yake ndio anamfuata yeye, lakini yeye hawafuati, na ndio anayebaki na jina. Anavaa sindilia sijui vipi, ana expose kifua chake, anavaa nguo na bana matako yote na expose. Yule pale ambaye hakuiga mtu, alianzisha, ndio wote wanamfuata yeye, lakini yeye jina lake na surface, majina yenu yote zero. Tuko naona sambamba. Angalau mama, jiulize wewe unaanzisha nini? Uwezo kaenda kwa fundi unamuelekeza mshono wa kukushonea wewe tu. Mwanamke ni imaginative, una uwezo mkubwa mno wa kubuni picha, mchoro uweje. Basi nenda ukamuelekeze fundi, unataka nguo yako iwe vipi. Mke wangu kwa mfano, yeye ni mtaalamu wa kujitengenezea shape, nani design za nguo. Ananitazama pia anasikia. Yeye nguo akiona mtu amevaa na imodify, anatengeneza ya kivyake. Inapendeza hivyo. Hapo ni mfano wa mavazi. Lakini katika maisha, ndoa ya mwenzako sio ndoa yako. Mume wa mwenzako sio mume wako. Mume wako yuko tofauti. Mchumba wa mwenzako sio mchumba wako. Mchumba wako yuko tofauti. Inabidi uangalie umeme huu ninaotoa, mume wangu anaotoa umeme huu ndio na mimi napunguzia huku. Ana shilingi 10,000 kwa mfano, ni umeme pia. 10,000 ni umeme. Unapunguza kulingana na matumizi yako na kubalance familia inavyokwenda. Huyu huku ana shilingi 2,000, ubalance kulingana na umeme ulivyozalishwa, badala ya kuangalia yule amepewa laki, huyu ananipa shilingi eti 2,000, 5,000. Utaishia kuwa kahaba, una mume, unatembea na waume wa watu tu, kwa sababu wewe ni hasi hasi. Hasi hasi ni sawa na negative inayopotezea umeme kwenye bodi. Unawasha taa, taa zinafifia, kumbe umeme unapotelea kwingine. Tunafunga ukurasa kwa kusema Nakufuatilia. Usiwe naangalia sana wewe. Ukiangalia tu sana mimi natingisika. Mwanamama, ili uinuke katika jinsi yako na hekima yako isomeke ipasavyo, uweze kumcontrol ipasavyo mwanaume aliye maishani mwako ama mtu wa kiume yeyote, badala ya kwenda kujifunza eti ndani maana ya kujiamini unafanya hiki, ndugu, ni sanaa. Hapo mtaalamu ndio anaongea na wewe, mtaalamu wa tabia za watu. Ili uinuke katika jinsi yako, ondokana na zana ya kuiga. Na zana ya kuiga ni matokeo ya kujilinganisha. Ili uwe excellent, inabidi uwe tofauti. Excellence ni difference. Usipokuwa tofauti na wale kina wanawake wote wanaozunguka mtaani, uwezo ka excel mwanamama. Na neno excellence ni neno la kike. Kwa nini aliambatani na wanawake wengi? Neno difference ni neno la kike kwa sababu hata hiyo negative ile ndio inafanya difference pia, inapunguza umeme, inakuhakikisha umeme unakwenda kule kwa usawa wa umeme wako unavyozalishwa. Na nini kina baba, sijawaambia umpelekee mke wako shilingi 2000 ili uhangaishe kichwa chake kama una uwezo. Hapo tunaongelea umeme umezalishwa hivyo. Wakina baba oye,
Oye.
Oh yeah.
wasanii mko wengi, tuko wengi mtaani huko. Unaona dokta ameshasema msikilize dokta, nyie kina mama sikilizeni dokta, wamekupa shilingi 5,000, wewe unahangaika. Ndugu, umezalisha hiyo tu. Wewe ni milionea, unampa mke wako shilingi 10,000. Wewe ni bilionea, unampa mke wako shilingi 20,000. Alafu unasema ndio nilio nayo tu. Nunua vyakula vyote vikae ndani, weka pesa ya kutosha. Ndugu, dunia hii tupo, kesho hatupo. Yule ni mke wako. Na bahati mbaya, sijui bahati mbaya nzuri, mwanamke ana bahati ya kuishi muda mrefu kuliko mwanaume. Kwa hiyo inabidi umtumie mke wako kama provision ya kuendeleza familia usipokuwepo. Ukimuasi mapema, utaondoka unaacha bonge la vurugu, alafu huko ndotoni unaona mambo hayaeleweki. Ndotoni huko umefilisika, kumbe umeshakufa. Unarudi nyumbani chakula hakuna, kumbe ushakufa. Ndugu, bora upate njaa ukiwa hapa dunia hii. Unajua bomba la Darasko ilipo, lakini ukiwa na njaa katika usingizi wako wa milele, hakuna wazo la kusaidia ama la kushaidika na mtu mwingine akusaidie. Tengeneza ndoto zako ukiwa bado hai. Umeelewa hiyo? Lakini sio kwamba basi mimi nazalisha hiyo tu.
Sana. Ndio unayozalisha hiyo.
Ndio nazalisha hiyo. Muongo mwanababa, amka. Ukimnyanyasa mwanamke atajua, ukiwa mkweli atajua, kwa sababu mwanamke ni sensical, ni highly sensical. Intuition yake ni kubwa, ni kali. Ukiwa unamwambia kweli ataisense, ukiwa unamdanganya ataisense.
Mm.
Ndio maana mwanamke ambaye analetewa ripoti ameisha zoofishwa.
Mm.
Mwanamke wa kweli yule ambaye anasoma mwenyewe, sensa zake zinafanya kazi, hazikosei kuliko vishawishi.
Mm. Mm.
Tumefika mwisho kwa leo.
Da.
Bwana Mungu awabariki, tuwapenda daima.
Ah.
Ondokana na zana ya kuiga, uko peke yako, unique mwanamama, ndoa yako ni ya kwako, na mtu asikudanganye na ushuhuda feki. Anakuambia eti mimi na mume wangu tunafanyiwa hiki na kile, mimi mume wangu ananifanyia hiki. Kitanda usichokilalia utajua kunguni.
Hujui kunguni wake.
Kwa hiyo umwambie, hongera sana mwenzangu, we nafuu yako. Parachichi ni parachichi ya Moshi ina afya tofauti na parachichi ya mitaa tofauti, lakini zote ni parachichi.
Ndio.
Na matumizi sawa pia. Kwa hiyo kila mmoja enjoy maisha yako kwa usawa wako. Tuwapenda daima. Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, dumisha amani na umoja. Bariki East Africa Community, Afrika na ulimwengu wote na uongozi wake. Bwana Mungu, dumisha umoja na upendo kati yetu na amani. Bwana Mungu aibariki Clouds Media Family na uongozi wake. Bwana Mungu aibariki Chomoza na uongozi wetu wote. Bwana Mungu akubariki daima, ndugu mtazamaji mpendwa, na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe.
See you next Sunday, God willing. Thanks for your time. We love you. Thank you.
Dokta, tuna Clouds Media Group, tumetimiza miaka 24 mpaka sasa. Sasa mimi nataka kuuliza swali. Toka Clouds imetimiza miaka 24 kupitia Chomoza hapa, kupitia masomo haya, nisitoke kwa mengine, ili ambayo tunajifunza sasa hivi la mwanzo, sehemu ya 44 sasa, amejifunza nini toka tumeanza? Ningetamani hii comment aiandike hapa chini. Tukiwa tunatimiza miaka 24 ya Clouds Media Group, kupitia Chomoza, kupitia segment hii ya Dr. Elie, amejifunza nini kupitia somo hili la mawazo? Comment yake atuandikie hapo chini. Lakini pia unaweza ukasubscribe kama tu umekuta somo hili katikati, kwa sababu kuna mtu mwingine naonaga message anatuma kwenye message ya maoni, nilikuta kipindi katikati. Tafadhali ukiingia kwenye YouTube tafuta Chomoza TV alafu subscribe pale, utaweza kuyapata masomo yote ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa miaka yote hapa. Mungu akubariki. Naomba tumtoe dokta alafu tunarudi hapa kuaga. Good morning.
Chomoza tunasema hashtag hatuna jambo dogo. Sisi tunayo nguvu. Chomoza, a hub of hope.